Fahamu kanuni za kufanikiwa kimungu. Zifahamu kanuni za kufanya ufanikiwe kimungu. Maisha na viwango, kwamba tunaongelea kwa habari ya mafanikio, lakini nataka nikufundishe kanuni ambazo zitakufanya ufanikiwe juu ya maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Kwa nini nimesema kimungu? Sio kila unayeona amefanikiwa kwa namna iwayo yoyote, iwe ni kitumishi, iwe ni kiuchumi, iwe ni kivyovyote vile, ukafikiri kwamba amefanikiwa kimungu. Hapana, labda tu kwa sababu kuna miungu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ninayemzungumzia ni yule Mungu ambaye ukimwandika ndio utagundua yuko tofauti na Mungu mwingine, kwamba Mungu ninayemsema ni yule anayeanza kwa kuandikwa na M kubwa. Bwana asifiwe. Kuna watu wamefanikiwa kimungu, lakini kwa Mungu anayeanzwa kuandikwa na M ndogo. Unaposema Mungu huwezi ukatofautisha, maana wote ni Mungu, lakini tofauti yao iko kwenye maandishi na application zao. Bwana asifiwe. Kwa nataka nikufundishe kanuni chache jioni ya leo, kadri Mungu atakavyotusaidia na kutuwezesha, ambazo zitakufanya ufahamu namna gani ufanikiwe kimungu, kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru kwa neema hii umenipa kusimama ili niseme na kanisa lako. Hepi ninyamaze kimya, lakini wewe Kristo ukaseme ndani yangu. Nitumie kama chombo, nami niko tayari kutumika kwa ajili ya sifa zako. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 4. Zifahamu kanuni za kukufanya ufanikiwe kimungu. Bwana apewe sifa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 4, Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushindwa ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusoma. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia ninakufundisha kanuni za kukufanya ufanikiwe kimungu, na kichwa chetu cha somo kinasema maisha na viwango. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza kabisa ambalo nimelisoma kutokana na mstari huu wa waraka wa Yohana, kitu cha kwanza kabisa ni imani. Bwana asifiwe. Kwamba tunafanikiwa kwa sababu ya imani. Kimsingi maisha ya ushindi ya kimwili yanatokana na maisha ya ushindi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila palipo na ushindi wa kimwili au kila paliko na mafanikio kwenye ulimwengu wa damu na nyama, uwe na uhakika mafanikio hayo yamesababishwa na nguvu iliyotumika katika ulimwengu wa roho, ikihusisha kitu kinachoitwa imani. Kwa nini tunamwabudu Mungu tusiyemuona kwa macho? Kristo apewe sifa. Biblia inasema sehemu nyingine kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa tunamwabudu Mungu asiyeonekana kwa imani, tukiamini kwamba leo ninaomba Mungu anitendee hiki kwa imani ile ile, sijakikamata kwa mikono ya damu na nyama, lakini ninajenga imani kwamba kesho lazima nitakipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaishi kwa imani. Mafanikio yoyote unayoyaona kwa mtu katika ulimwengu wa damu na nyama, uwe na uhakika chanzo cha mafanikio hayo kiroho na kimwili kimeanzia rohoni, iwe ni kwa Mungu wa M kubwa Wa M ndogo. Kinachounganisha nguvu ya mtu kushinda kwenye jambo fulani ni imani, kwa sababu hakuna aliyewahi kumgusa Mungu kwa mikono ya damu na nyama, isipokuwa tunamgusa Mungu kwa imani. Kwa kitu cha msingi kabisa na kuwekea msingi kabla sijaenda mbali, imani ndiyo mtaji. Kristo asifiwe. Imani ndiyo mtaji wa kila kitu, haijalishi ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kitu gani, chochote unachotamani kitoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Jambo la kwanza kabisa, tengeneza msingi imara juu ya imani yako, kwa sababu unachotaka kitokee hakiko kwenye ulimwengu wa damu na nyama, hakijawahi kuonekana na wala hakitaka kionekane kimwili, isipokuwa tunakiamini, baadaye tunakidhihirisha kwa yale matokeo ambayo yanakuja halisi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe.